Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns kutamatika kwa sare ya bila kufungana kwenye dakika 90, lakini wananchi wakinyimwa goli kwenye hizo hizo dakika 90 na mikwaju ya penati ikaamua Mamelodi Sundowns kusonga mbele baada ya kufunga mikwaju mitatu, Young Africans wakifunga miwili. Mchambuzi wa soka Tanzania Wilson Oruma anasema dakika 180 dhidi ya Mamelodi Sundowns, Young Africans wamewazuia kupata nafasi hata moja tu kubwa ya kufunga. Miguel Gamondi ameomba chochote anachotaka na apewe, amewapelekea moto Mamelodi Sundowns ambayo hawakuitegemea. Mamelodi wamenusa harufu ya kuishia robo fainali, si wadai wananchi. Mamelodi Sundowns wameshinda mikwaju mitatu ya penati huku miwili Young Africans, lakini kwenye hizo hizo dakika 90 Young Africans wamenyimwa mkwaju wa penati, waamuzi wakiwa na VAR. Hii ni pure robbery. Na waza kama hili bao wangefunga Mamelodi Sundowns lingekataliwa kweli? Marudio yanaonyesha clear goli, kwa nini wamekataa? Wao wenyewe ndo wanajua. Lakini wananchi walistahili ushindi kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns na kusonga mbele hatua ya nusu fainali. Mamelodi Sundowns hawakustahili kabisa. Dakika 90 zingine ambazo Young Africans wamekosa wachezaji wao watatu Pacome, Khalid Aucho na Yao Yao, lakini bado wameonyesha ubora mkubwa mbele ya Mamelodi Sundowns ambao watu wengi walikuwa hawaipi nafasi Yanga kusonga mbele zaidi kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini historia itabaki kuwa Young Africans imezidi kutengeneza historia kubwa kwenye soka la Afrika. Kama si marefali na wa VAR na refali wa katikati, basi historia ingekuwa inazungumza vingine, kwa maana walistahili kushinda kwa dakika 90 na Mamelodi Sundowns walipaswa kuondosha kwenye hatua hii ya robo fainali na wananchi. Je, nini maoni yako kwa performance ya Young Africans? Kuna chochote unawadai? Asante na bye bye.